Kama ilivyo ada, ni siku nyingine katika simulizi yetu inayokwenda kwa One Special for Me. Kama ni mara yako ya kwanza, ni vema ukaanza kipande cha kwanza, ukafata cha pili, ukafata kipande cha tatu na cha nne ambacho tunamaliza hivi. Basi sina la ziada kukuambia asante kwa kuungana nami katika simulizi mbalimbali, lakini tunaweza tukaanza hapa tulipoishia kipande cha tatu. Basi Danzeli alivyokuwa anamwambia Amy, sawa, nitakwambia kila kitu, alafu mimi na Rosanna hatujaachana. Jibu la Danzeli lilinifanya ninyanyuke pale kifuani kwake. Nikamwangalia huku nikiwa nimekunja uso wangu. Basi kwa wale ambao mlikuwa nami kipande cha tatu, hapo ndipo tulikuwa tumeishia, na tunaendeleza kipande cha nne ambapo tunamaliza. Mungu akuwe nawe, uwe nami mwanzo mwisho. Basi jibu la Danzeli lilinichefua sana na kufanya nijisikie wivu. Nilihisi Danzeli bado anampenda mke wake, hivyo hawezi kunipenda mimi, na mimi ananipotezea tu muda. Nilinyanyuka kwa hasira pale kitandani nikawa naenda chooni. Baby, unaenda wapi? Danzeli aliuliza hivyo, lakini sikumjibu. Basi Danzeli naye aliamka haraka pale kitandani na kunifuata. Nilipotaka kufungua mlango wa chooni, aliuliza. Nilienda kusimama mbele ya kioo kilichokuwa kule chooni. Nikainamisha kichwa chini nikaanza kulia kilio cha kwikwi. Danzeli alikuja kusimama nyuma yangu, akanishika mabega. Kwa nini unalia mpenzi? Inatosha. Danzeli, acha kabisa. Emi alimwambia hivyo Danzeli. Kuniigizia kote huko, najua unanipenda mimi, kumbe unampenda mke wako. Sasa kwa nini unataka kucheza na akili yangu? Sio kweli, mimi nakupenda sana wewe. Ndio mwanamke wa pekee yangu ninayekupenda. Basi mbona hujampa talaka mke wako? Lakini ungeniacha nini kuongea, baada ya hapo ndio unilaumu. Kama kuna haja ya kunilaumu. Basi Danzeli alinibembeleza tukarudi chumbani. Nikapanda kitandani na Danzeli alipanda, kila mmoja akakaa upande wake. Basi Danzeli akaendelea kunisimulia jinsi ilivyokuwa. Ilikuwa ni miaka 3 iliyopita. Nilitoka masomoni nchini Marekani. Niliporudi nyumbani nilikuwa mtu wa mihangaiko mingi, nikimaanisha ujana mwingi. Nilipenda sana starehe. Kila siku usiku nilitoka nyumbani nikaungana na marafiki kwenye maklabu na sehemu mbalimbali za starehe. Maisha yangu yakienda hivyo, lakini nilikuwa namuuzi sana baba yangu. Mara nyingi wazazi walikaa na mimi kwa ajili ya kuzungumzia tabia zangu, lakini haikusaidia. Siku moja nilienda kwenye klabu moja hivi, nikawa nacheza kamari. Mara alikuja dada mmoja akasimama pembeni yangu. Nilipomwangalia alikuwa kavaa nguo za ajabu zilizoacha wazi sehemu za kifua na mapajani.
Nilirudisha macho yangu nikamwangalia usoni kwake. Kwa kweli alinikonyeza huku akitabasamu. Nilijaribu kumpotezea. Nikaendelea kucheza na nikafanikiwa kushinda. Alinipongeza sana na kuniomba tukanywe pamoja. Sikuona kama ni vibaya. Niliondoka naye pale tukaenda kukaa sehemu tukawa tunakunywa. Basi siku hiyo nilikunywa sana na nikalewa sana mpaka nikawa sijitambui. Nilikuja kushtuka asubuhi nikawa sielewi niko wapi, na pembeni alikuwa kalala yule dada. Nilimwangalia mwilini kwake na mwilini kwangu sikuwa na nguo hata moja, na yule dada alikuwa hivyo hivyo. Kusema ukweli, kile kitendo kilinikera sana. Nilivaa nguo zangu nikaondoka. Japo alijaribu kunizuia lakini sikutaka kumsikiliza. Nikiendelea kwenda klabu na marafiki zangu, siku moja nikawa nacheza zangu na kamari. Rafiki yangu mmoja alinifuata akaniambia, Danzeri, twende tukamsaidie Tom, anapigwa na Dame. Dame ni nani? Twende tukamsaidie kwanza. Tulitoka pale tukaenda kumsaidia Tom. Sijui ndo Tommy. Tulijaribu kutuliza ule ugomvi, lakini Dame alikuwa mkali. Akanigeuzia kibao, akanipiga ngumi. Sikukubali. Nilirudisha ngumi. Ukatokea ugomvi mkubwa mpaka tukaja kutolewa na baba Unsa, ila Dame alisisitiza kunitafuta tulipokuwa tunapoondoka pale. Nikauliza marafiki zangu, kwani yule mshenzi Dame ni nani mpaka ajikute anamuweza kila mtu? Dame ni mtoto wa tajiri mmoja. Familia yao inaweza sana na wana makampuni na vitega uchumi vingi. Upuuzi huo yani, kama anajiweza kwa mali ndio aonee watu wengine. Yule jamaa ni mtu mbaya sana, anaweza kufanya tukio la kutisha. Nilipuuzia maongezi yao kwa sababu niliona kama wanasifia ujinga. Baada ya wiki kupita, nilikutana na yule dada klabu akiwa na Dame. Lakini yule dada alikuwa ananiangalia sana. Nikampuzia, nikafanya mambo yangu. Baada ya muda yule dada alinifuata na kuning'ang'ania, yani alikuwa ananikumbatia kwa nguvu. Mara Dame akatukuta, ugomvi ukaanza. Wewe jamaa, unajikuta nani? Yani hawa mademu wote haujaona? Mmemuona manzi wangu sasa leo na kupasua. Dame alipasua chupa na kutaka kunichoma nayo tumboni. Nilipambana sana, nikamsukuma na kumtwanga ngumi, nikamwachia chini. Kara akiuguria maumivu. Ili kumuonyesha kuwa simuogopi, nilimchukua huyo mwanamke wake nikaondoka naye. Taarifa za ugomvi wangu na Dame zilimfikia baba. Baba aliniwekea kikao. Wakanisema sana yeye pamoja na ndugu zake. Kuanzia hapo nikapewa jukumu la kuendesha kampuni ili niwe busy kidogo. Kweli nilikuwa nafanya kazi zangu vizuri. Nikapunguza kwenda klabu. Lakini baada ya miezi 6 kupita, wazazi waliamua kunitafutia mwanamke wa kuoa. Ilikuwa ni lazima nioe, sio ombi, na mwanamke nilikuwa nimeshatafutiwa. Basi wikendi moja ilipangwa nikutane na huyo mke mtarajiwa pamoja na familia yake. Basi ikajiandaa kwa hilo muda. Ilipofika wageni walifika, Pink akaja chumbani kwangu kuniita. Nani? Nikatoka kumwangalia huyo mtarajiwa wangu. Nilipofika sebuleni niliwasalimia wazazi wa yule binti.
Nilipofika karibu ya huyo binti nilishtuka sana kumuona yule dada wa klabu. Wakati huo naye alishtuka kuniona, akawa na wasiwasi nisije nikalopoka chochote. Simulizi one special for me. Na hii ni VamTv Online. Subscribe, like, toa maoni yako. Tunakwenda kuimaliza namna hii. Basi yule dada nilimsalimia na kwenda kukaa nisikilize kitakachoongelewa. Lakini nilikupa moyo, huenda huyo mchumba akawa sio yule dada mwenye tabia za kishenzi. Mama akaanza kumtambulisha. Alinitambulisha kwa wageni. Alipomaliza alihamia upande wa pili, akamtambulisha wazazi wa yule binti na mwishowe alimaliza kwa yule dada. Na huyu ni Lozana na ndio mke wako mtarajiwa. Da, nilikukuta naishiwa nguvu. Nilitamani kukataa lakini nilishindwa. Baadaye tulipewa nafasi ya kukaa wawili kwa ajili ya kuongea. Tulienda kukaa bustani. Lozana alikuwa anaona aibu kuniangalia usoni. Hivi ni wewe au ninakufananisha? Ilibidi nimuulize ili nipate jibu la uhakika, maana nilihisi kuna kitu sikielewi. Danzeri, najua unanichukulia kama msichana mmoja maraya, lakini mimi sipo hivyo. Klabu huwa naenda kupunguza mawazo. Pia wazazi wangu hawajui lolote, tafadhali usije ukasema chochote. Kwa hiyo huwa unatoroka. Lozana alishindwa kunijibu, alijinamia tu kichwa chake. Na inakuwaje kuhusu Dame? Si ni mpenzi wako yule jamaa? Ndiyo, lakini Lozana alishindwa kumaliza jibu lake. Nikaendelea kumkagua. Siku hiyo alikuwa tofauti sana, alivaa nguo zake za heshima na alikuwa mpole sana. Siku zilizidi kwenda, maandalizi ya harusi yakiendelea. Hatimaye siku ndoa ikafika. Tulifunga ndoa tukawa mke na mume. Tulianza maisha mapya ya ndoa. Lozana alionekana kuwa na tabia njema. Moyo wangu ulianza kujiridhisha. Nikawa mkubali kama mke. Emi, ndoa yangu na Lozana ilikuwa tamu kwa muda miezi 6 tu. Baada ya hapo ilikuwa ndoano tena. Lozana alirudi kwenda klabu na kutembea na wanaume tofauti tofauti. Dame alikuwa akitoka naye alinipigia simu na kuniambia maneno ya kunikarifu, yani kunitisha. Basi aliporudi nyumbani kulitokea ugomvi mkubwa, nikampiga akaenda kushtaki nyumbani. Kikawekwa kikao cha ajabu, kila mtu alikuwa upande wake, mimi nikaonekana mkorofi. Kuanzia siku hiyo sikumwambia yote juu ya maisha yangu na Lozana. Tukawa tunaishi ili mradi tunaenda na kama wanandoa. Ilipita mwaka, tukaingia mwaka mwingine, mambo yalizidi kuwa mabaya kati yetu na Lozana. Aliondoka nyumbani hata wiki moja ndio anarudi. Kuna siku wakati nakagua baadhi ya vitu vyangu nikawa sijaviona pale. Nilikuwa na hifadhi ikiwa hati ya nyumba na kadi za magari. Pia kuna kiasi cha pesa kikubwa kilitolewa benki kwenye akaunti yangu ya siri. Hivyo nilijua tu kwamba Lozana tu, maana kuna siku za nyuma nilimpatia kadi akatoa kiasi cha pesa kwa ajili ya matumizi yake. Basi ilibidi nifuatilie, nikaenda kuangalia kwenye CCTV kamera, kuangalia siku pesa zilitolewa. Zile pesa zilitolewa kwa awamu. Tulipofuatilia niligundua ni Lozana, hata vitu vyangu vyote alichukua yeye.
Siku hiyo nilimsaka kama panya, lakini sikufanikiwa kumuona. Ikanibidi niende kazini kwa Dame, maana kwa kiasi kikubwa yeye ndiye anayemtia jeuri na huenda alimtuma aniibie ili kunikomoa. Dame aliponiona ofisini kwake aliangua kicheko cha dharau sana. Karibu sana CEO wa DC Company. Naona leo umeamua kunitembelea ofisini kwangu ili kuona mandhari nzuri ya kampuni yetu. Dame, sijafuata hayo, nipo hapa kwa ajili ya kujua Lozana alipo. Dame aliendelea kucheka na kunijibu kifedheuli. Mke wako anakuja, unakuja kumuuliza kwangu? Huo sio ubwege? Unashindwa kumdhibiti mkeo au kuna mambo fulani unashindwa kumtosheleza? Acha dharau. Taratibu. Taratibu bro, upo ofisini kwangu. Naweza kukufanyia kitu chochote au kukudhalilisha. Niliamua kuondoka na kufuatilia vitu vyangu kwa siri bila kumshtua Lozana. Nilikuja kugundua vitu vyangu vipo kwa Dame. Siku ambayo niligundua usiku, Lozana alikuja nyumbani akiwa kalewa sana. Akanitukana sana, yani Danzeli utabaki jina tu, huna lolote. Yani ninavyokuangalia hivyo, naona kabisa unavyoenda kuwa chizi, kichaa, muokota malipo barabarani, yani makopo sijui. Aliongea mambo mengi sana na hata ambayo nilikuwa siyajui. Niliamua kwenda chumbani kwangu kulala, nikamwacha hapo sebuleni. Kulipokucha nilijiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Nilipopita sebuleni nikamkuta kalala chini. Nilimpita nikaondoka. Niliporudi jioni nikamkuta yupo jikoni anapika. Sikumuongelesha, nilipandisha ngazi nikawa naelekea chumbani. Lozana alitoka chumbani akanifuata. Alinisimamia mbele yangu akaniambia, nataka talaka yangu. Nikamwambia haina shida, utapata. Nataka tugawane mali unazomiliki. Nilimwangalia kisha nikamjibu sawa. Usiku nilipanga kikundi changu kikavamie nyumbani kwa Dame. Wakipiga sachi nyumba nzima, hatimaye walipata vitu vyangu wakanileta. Dame aliporudi kutoka klabu alikuta nyumba yake imevurugwa na hati zangu hazipo. Moja kwa moja akajua nahusika kwenye hilo tukio. Alinipigia simu na kunitishia tishia. Nikamuona kama mjinga tu. Kuanzia siku hiyo Lozana hakurudi nyumbani. Baada ya miezi miwili nilikutana nao klabu, lakini sikuwajali. Nilifuata kilichonipeleka wakati naondoka. Lozana na Dame walinifuata nyuma. Wewe kunguru, hebu simama hapo. Kwa kuwa mimi sio kunguru, sikusimama. Lozana alikuja kusimama mbele yangu, akasema, Danzeli, nahitaji talaka, la sivyo nitaenda kukushtaki. Hii sio sehemu sahihi ya kudai talaka. Dame aliingilia maongezi akasema, pia unatakiwa kumpatia nusu ya mali yako. Nilimwangalia sana Dame. Najua mna njaa, mmeishiwa. Nyamaza Danzeli, nyamaza wewe dume zima, huna akili. Badala ya kufanya kazi unamtuma mwanamke aibe na kuleta kwako. Sasa nimechukua na hauna chochote cha kunifanya. Dame alishikwa na hasira, tukakunjana tukaanza kupigana. Basi ghafla nilishtukia kitu kizito kimenigonga kichwani, nikaanguka chini. Macho yangu yalikuwa mazito, lakini nilifanikiwa kumuona Lozana akiwa kashika kitu. Sikujua ni mbao au chuma. Lozana alinipiga kumsaidia Dame.
Waliniburuza na kunilaza gizani, ndipo nikasikia Dami anaongea na simu. Fanyeni haraka mje mumtoe hapa na kuhakikisha mnaenda kumtupa mbali, mpoteze ushahidi. Baada ya hapo nilikuja kushtuka nikiwa hospitalini. Danzeli alimaliza hivyo kunisimulia. Nilimuona huruma, pole sasa mpenzi wangu. Basi akasema asante. Sasa umeweka wazi kuhusu hili. Mwenzio sikuwekeza chochote, ila baada ya baba king'ang'ania nimtafute Lozana turudiane ili ujitoe na ila kasha yani ile kasha ya yani kazia ya mtandaoni, na wakawa hawataki kabisa niwe na wewe. Ndio nilipoamua kueleza ukweli. Ndio maana walikubali na wametokea kumchukia sana Rozana. I'm sorry. Let's continue. Sasa kwa nini usiwafungulie mashtaka? Siku hiyo basi ni moja tu, kila mmoja atavuna kilichopanda. Tulimaliza maongezi tukalala. Kulipokucha tuliondoka, mimi nikarudi chuo kwenda kuendelea na masomo. Mapenzi yetu yalizidi kushamiri, yani kulikuwa hakuna Emi bila Danzeli. Basi siku moja Damas alikuja kunitembelea chuo. Nikamuuliza, wewe umefuata nini hapa? Kwani hujui mimi ni nani kwako mpaka uniulize maswali hayo? Damasi, ondoka, mimi na wewe tulimalizana siku nyingi. Unajisahaulisha kuwa nimekuposa. Mimi ni mume wako mtarajiwa. Emi, hebu tusahau yaliyotokea hapo katikati. Tuendelee na penzi letu na kupenda sana. Hilo halitawezekana, nenda kaendelee na wenzako huko klabu. Lakini nimebadilika. Sitaki, mimi nina mwanaume wangu. Hivi unanionaje? Au kwa sababu nakubembeleza hapa ndio ukaona unaweza kuniambia ujinga wako? Mimi na huyo kibuyu wako ni nani kafika kwenu na kulitokea pesa, kutoa pesa? Na huyo kichaa anakutumia lazima atakuacha tu. Basi tulizozana sana na Damasi. Nilipoona hanielewi, niliamua kuondoka. Damasi hakuvumilia. Mara kwa mara alikuwa anatuma ujumbe wa mapenzi na hata kupiga. Siku moja nilikuwa nimekaa na Danzeli, kuna meseji zilikuwa zinaingia mfululizo kama 5. Wewe nani anakutumia huo ujumbe? Ni Damasi, amekuwa akinisumbua sana, huwa anakuja hadi chuoni kukusumbua. Yani anamuelezea Damasi akasema kukusumbua nini kwani? Kwa nini huniambii? Niliona sio muhimu sana. Wewe usiniambie sio muhimu. Naomba uwe unaniambia kila kitu. Danzeli alichukua simu yangu na kusoma ujumbe ulioingia. Mara akamfyonza, kaandika upumbavu gani? Ina maana kila siku anakutumiaga ujinga kama huu. Nilichukua simu nikasoma huo ujumbe ambao Damas alikuwa ananisifia kwa kile nilichokifanya zamani, na alinisifia sana. Danzeli alijisikia wivu mpaka akaninunia. Sasa mpenzi, ndio unanikasirikia kwa kosa ambalo sio langu. Unafuga malazi bwana. Sasa siwezi kumzuia Damasi, ni mbishi sana. Nimemweleza mara nyingi kuwa simtaki, lakini hanielewi. Kwa nini usiniambie siku zote?
Nisamee basi, nitakwambia atakapokuja siku nyingine. Futa haraka hizo SMS, sitaki kuziona. Nilizifuta zile meseji. Nilifuta huku nikiwa na tabasamu kwa mbali, nilijisikia raha. Danzeli kunionea wivu. Danzeli alianza kumtafuta Damasi, nasikia alifungua safari akaenda mpaka kazini kwake. Alikutana na bosi wa Damasi, kwa bahati walikuwa wanafahamiana wakiongea mawili matatu. Baadaye aliomba aongee na Damas. Bosi wa Damas alimpigia simu Damasi, akamuita aende ofisini kwake. Baada ya muda Damas alifika. Alipomkuta Danzeli alishtuka. Damas, kutana na Mr. Danzeli, ni mgeni wako. Damas, karibu kae tuzungumze rafiki yangu. Damas alionekana kuwa na wasiwasi. Danzeli alisimama akavuta kiti na kunikaribisha. Damas alikaa, Danzeli akaanza kumwambia Damas, kwa nini unalazimisha nifanye kitu cha ajabu wakati mimi sitaki? Sikiliza kijana mwenzangu, leo nakueleza ukweli kuwa mimi na Amy tunapendana sana. Amy ni mwanamke muhimu sana kwangu na hakuna anayeweza kumchukua kutoka kwangu. Labda niwe nimelala na sina uwezo wa kuamka. Acha mara moja michezo yako ya kusema umemchumbia yeye ni mke wako. Amy ni mke wangu, sawa? Mr. Mark, leo namkanya kijana wako mbele yako kuwa aache kumfuatilia na kumsumbua mwanamke wangu, la sivyo nitamfanya kitu kibaya ambacho atajutia kwenye maisha yake yote yaliyobaki hapa duniani. Kwenye hilo sitanii. Wakati Danzeli anaongea, Damasi alikuwa kimya. Pia bosi wake alimkanya sana aweze kuachana naye. Damasi, ninavyokujua wewe ni mtu wa toto sana. Sasa kwa nini usitafute mmoja ukamuoa? Huyo jamaa huwa hatanii, ni kweli anaweza akasababisha shida. Maongezi yao yalikuwa marefu. Damasi alikubali kakosea, akaomba msamaha na kuahidi kuvunja uchumba. Jioni nikiwa na kunja nguo zangu, nilipigiwa simu na dada Esther. Akaniuliza kama nimeongea na Damasi au kukutana naye. Nikamwambia hapana. Kwani kuna tatizo? Hatuelewi kapatwa na nini. Kapiga simu kwa baba kasema kavunja uchumba, hataki kukuoa tena. Hizo taarifa zilikuwa taarifa njema sana kwangu, japo kwa wazazi wangu ilikuwa huzuni. Nikamtafuta Danzeli nikamweleza hizo habari. Alicheka alafu akasema, hilo limeshaisha, tunahitaji kusherekea. Usiku nilitoka na Namia tukaenda klabu pamoja na Danzeli kwa ajili ya kushangilia ushindi wetu. Katika harakati za kufurahi tukiwa tunacheza mziki, alikuja dada mmoja akanivutia pembeni, alafu akasimama mbele ya Danzeli kama vile alitaka kucheza naye. Ghafla naye alisukumwa na Danzeli akataka kuondoka wote wawili. Aliangalia akawa na hasira, kisha Danzeli alinishika mkono tukaondoka na Namia alitufuata. Wakati huo mimi na Namia tulikuwa hatuelewi chochote. Tulikuwa kwenye mshangao na Danzeli hakuongea chochote. Tulienda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Alishuka akatuacha kwenye gari. Tuliangaliana na Namia. Amepatwa na nini? Sijui, hebu tushuke kwanza nikaongee naye. Tulishuka kwenye gari tukaingia ndani. Tuangalie sebuleni, hakuwepo. Moja kwa moja nikajua yupo chumbani kwake. Namia, nisubiri hapa nakuja. Nilimpandisha mpaka chumbani nikamkuta kakaa kitandani amejinamia.
Nilienda kukaa pembeni yake nikamshika begani. Danzeli alinyanyua uso wake kuniangalia, macho yake yalikuwa mekundu na mishipi ya kichwa ilimtoka. Una nini mpenzi wangu? Niliuliza kwa upole. Sikutegemea kukutana na yule shetani siku ya leo. Kwani yeye ni nani Lozana? Yule ni Lozana mke wako. Alikuwa mke, sasa sina habari. Alikuwa mke wangu, sasa sina habari naye. Anaharibu sana siku yangu ya leo. Usiku ule Danzeli alikosa furaha, ilinibidi nikae naye kumfariji. Nilimfuata Namia sebuleni nikampeleka chumba kingine. Namia, inabidi leo tulale hapa. Siwezi kumwacha Danzeli mwenyewe, hayupo sawa. Kwani kapatwa na nini? Ni stori ndefu, nitakuelezea kesho. Nilimwacha Namia nikaenda chumbani kwangu. Danzeli. Tukalala pamoja. Kulipokucha niliamka mapema nikaenda nikaandaa kifungua kinywa. Kisha nikaenda kumwamsha Namia. Nilimkuta ameshaamka, amekaa kitandani. Jiandae basi tunywe tuwahi chuo. Poa. Nilitoka chumbani kwa Namia nikamfuata Danzeli. Naye nilimkuta anatoka bafuni kuoga. Kumbe umeshaamka? Ndio, mbona ulinikimbia ukaniacha mwenyewe kitandani? Nilienda kukuandalia supu mpenzi. Ulijuaje kuwa kuna nyama ya supu hapa? Nilikuwa nina hamu nayo sana. Mimi tena nisijue anachohitaji mume wangu. Kweli wewe ni ubavu wangu. Haya basi, vaa haraka ukanywe kabla haijapoa. Nilimchukulia nguo za kuvaa akavaa, halafu tukatoka mpaka sebuleni. Tukamkuta Namia ameshatoka chumbani, amekaa kwenye sofa. Pia kulikuwa na mwanamke mwingine alizunguka zunguka. Hatukuweza kumuona uso kwa sababu alitupa mgongo, lakini Danzeli alikuwa kamtambua, akasema huyo alifuata nini hapa? Aliniachia mkono akamfuata kwa hasira na kunigeuza ili uangaliane. Ndipo mimi nikaiona sura ya Lozana. Lozana aliponiangalia kwa jicho kali sana, kisha akahamia kwa Danzeli. Danzeli akasema, unaweza ukaniambia umesahau nini kwangu? Swali gani hilo mume? Hapa ni kwamba wewe ni mume wangu, nitakuja kwangu muda wowote ninaotaka. Kwani mimi na wewe hatukupeana talaka? Oh, kumbe hicho ndicho kinakutia jeuri. Danzeli aliojipapasa mfukoni kwake, alitafuta simu. Alipoona hana, alinigeukia akasema, wife, naomba ukaniletee simu yangu pale chumbani. Nilipandisha ngazi nikaenda kuchukua simu nikamletea. Danzeli alibonyeza namba na kupiga kwa mwanasheria. Hello mwanasheria, nataka kutalakiana na mke wangu. Naweza kupata karatasi za talaka? Ndio, unaweza. Basi sawa, nitafika hapo baada ya lisaa. Lozana alimwangalia Danzeli huku alitoa tabasamu la dharau. Alafu kisha akasema, kumbuka ukitoa talaka nusu ya mali yako inakuja kwangu. Danzeli alicheka alafu akasema, ndugu yangu, kwangu hata kijiko hupati. Si unajifanya wewe mjanja, basi mimi mtoto wa mjini kitambo sana. Alafu wewe na huyo dame wako mtaenda sehemu inayowastahili kuwepo. Acha kunitisha Danzeli. Basi sawa, basi sina muda wa kupigana kelele na malaya. Mike, hebu njoo utoe hii takataka hapa ndani. Basi Mike alikuja kumchukua Lozana akamburuza nje. Sisi tukaenda kunywa chai.
Tuliporudi chuo nilimhadisia kila kitu shoga wangu Namia. Jamani Emi, wewe ni msiri sana. Yaani siku zote upo pamoja, lakini umekuwa ukinificha mambo yako. Lazima ningekwambia unavyofanya sio vizuri bwana. Mimi ni rafiki yako. Mbona mambo yangu huwa nakwambia? Basi nikamwambia nisamehe. Danzel alifuatilia mambo yake ya talaka na Lozana. Lozana alikuwa hataki kusaini talaka. Wazazi wa Danzel walikuja juu, ikabidi Lozana asaini kwa lazima, na hakupata chochote kutoka kwa Danzel zaidi ya kukamatwa kwa kosa la kumpiga Danzeli, huku uchunguzi ukiendelea. Yani kosa la kumpiga Danzeli kipindi kile, Danzeli anapelekwa hospitali. Kama ulikuwa kipande cha kwanza, nadhani utakuwa unafahamu Danzeli ilipatikana wapi na Emi alimsaidiaje. Siku zilienda, hatimaye ilifika kipindi cha kufanya mtihani, siku ambayo tulikuwa tunamaliza mtihani wa mwisho. Nilipotoka Namia alinidaka akasema anahisi njaa, twende tukapate chakula mgahawani. Tulitoka pale chuoni tukawa tunaenda mgahawani. Tukiwa njiani, ghafla kuna gari lilikuwa kufunga breki mbele yetu. Alishuka kaka mmoja mtanashati akaja kusimama mbele yetu. Hasa aliniangalia sana mimi. Emi, nimekuja kukuchukua. Unichukue unipeleke wapi? Najua wewe ndio kila kitu kwa Danzeli, hivyo nikikuchukua wewe nitampata kirahisi. Nilimwangalia nikahisi huyu mtu atakuwa Dame. Ikabidi niulize, wewe ni Dame? Wow, kumbe unanifahamu mpaka jina langu. Bila shaka Danzeli atakuwa kakwambia kila kitu kunihusu mimi. Ghafla nikaona Namia anakimbia na mimi sikuzubaa, nilitoka mbio huku nikiomba msaada. Dame alishindwa kunikimbiza maana watu walikuwa wananiangalia na kuulizana kuna nini. Nilipofika mbele niliingia kwenye chumba kimoja nikaomba hifadhi. Kisha nikampigia simu Danzeli nikamweleza kilichotokea. Danzeli alikuwa na wasiwasi sana, alitaka kujua nilipo. Nilimweleza. Baada ya muda alinifuata. Vipi? Haja kufanya kitu? Alitaka kunichukua, bahati nikakimbia. Hii sasa imezidi, tunatakiwa kwenda polisi ukachukue LB. Tulitoka pale tukaelekea kituoni. Nikatoa maelezo nikapewa LB. Danzeli alimuuliza askari mmoja kama Lozana kaongea chochote, yule askari akamjibu kila kitu kinaenda sawa, Dame na watu wake hawana ujanja tena. Isitoshe Dame ana kesi kama 6 za kujibu. Baada ya siku chache kupita, tukapata taarifa ya kukamatwa kwa Dame. Nini kiliendelea? Kumbuka bana, hii ni VamTv Online. Subscribe, like, toa maoni yako. Tunamaliza muda. Kesi ilienda mahakamani. Pia Lozana alitii ushahidi na kukiri kuwa wakifanya tukio la kumuua Danzeli na walijua wamefanikiwa. Baadaye kumbe yupo bado. Baadaye walishangaa kumuona yupo hai. Wazazi wa Dame walijitahidi sana kuizima hiyo kesi kwa kuhonga kwa hakimu, lakini haikusaidia. Dame na wenzake walisomewa mashtaka na kuhukumiwa kifungo cha miaka 10 kila mmoja na Lozana. Baada ya kesi kuisha nilirudi nyumbani, nikakaa na wazazi wangu, nikawaeleza kuhusu Danzeli ni mtu mkubwa aina gani. Bahati nzuri walinielewa. Wakataka kumuona, nilimpigia simu tukapanga siku ya kuja kuona na wazazi wangu. Siku hiyo ilipofika, Danzeli alifika nyumbani. Wazazi walimuona wakaridhika naye, wakatupa baraka zao.
Haikuchukua muda, nilitolewa posa, nikawa tayari nimevalishwa pete ya uchumba. Hatimaye nilifunga ndoa na Danzeli. Tukaenda kwenye fungate, huko mambo yalikuwa baraa. Tulifika hotelini, Danzeli alinibeba akanipeleka kwenye chumba tulichokuwa tumeandaliwa, akaniweka kitandani, kisha akavuta koti lake la suti huku akihema. Umekula nini? Mbona umekuwa mzito hivyo? Sikuwa na jibu, nilimwangalia huku nikiwa na tabasamu. Danzeli alikaa kitandani akawa ananiangalia usoni. Siamini kama leo imekuwa ama imetimia kuwa wewe wangu. Amini mimi ni wako sasa. Katika siku zote za maisha yetu nitakuwa nawe mume wangu. Tuliongea mambo mengi ya chombezo na kuzidisha hisia. Mwisho wa siku tulianguka kwenye penzi zito kana kwamba tulianza leo hivyo. Shughuli kumbe wazoefu. Tulipomaliza kupeana mahaba mazito, Danzeli alijilaza pembeni huku akiwa anahema kama mtu aliyetoka kukimbia umbali mrefu. Alipokuwa sawa alinyanyuka akaniambia twende tukaoge. Nilijinyanyua ili nishuke kitandani. Danzeli aliniwahi akaninyanyua. Tukawa tunaenda bafuni huku tukiangalia uso. Mke wangu, we ni mrembo sana. Danzeli alinisifia sana, nikamuitikia. Asante mume wangu. Tulifika bafuni, alinishusha chini, tukaanza kumwagia maji huku tukiogeshana kwa zamu. Hiyo hali iliamsha hisia. Nikajikuta najilaza kifuani kwake. Tukajikuta tunarudia zoezi tuliofanya chumbani. Tulimaliza tukaendelea kuoga. Baada ya hapo tulirudi chumbani, tukajilaza kitandani. Nilimsogelea mume wangu nikajilaza kifuani kwake, naye alinikumbatia vizuri. Emi, natamani nikuone kila siku ukitabasamu na kucheka. Unatakiwa unifanyie niwe hivyo. Nitajitahidi kadri niwezavyo. Nitakupenda siku zote. Nakupenda pia forever and always. Oh, nitakupenda pia milele na milele. Usingizi ulituchukua tukalala kwa amani. Tulimaliza fungate tukarudi nyumbani kwetu. Maisha yalikuwa mazuri mno. Danzeli hakuwa kubadilika, alikuwa mume bora kwangu na baba bora kwa wanangu wawili, Sidi na Kareni. Pamoja na mimi anatupenda sana na sisi tunampenda mno. Sina budi kusema asante sana kwa kuwa nami, na hii ni Simulizi One Special for Me imekwenda tamati namna hivyo. Mungu awe nanyi katika ujumbe huu mliopata. Kubwa hakuna kukata tamaa, maombi ya Mungu ajalie katika maisha yetu na afya na uzima. Wabaya wote watashangaa katika maisha yako wakikuona una.